Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili apate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Fungu la 11, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma, umeona tena, nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Bwana asifiwe. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa maneno haya. Tunapolitizama swala la uongozi, naomba hili lifanye kitu fulani kwenye somo la asubuhi ya leo, lituachie jambo fulani, maana umetuahidi kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu, amena. Sasa kama kuna jambo la msingi ambalo tunapaswa kulifahamu ni hili. Pasa leo kichwa tuende niki. Kiongozi, si ndio? Swali la kwanza ni hili. Nani amekutuma? Nani amekutuma hiyo kazi unayofanya? Wazee wa kanisa, nani amekutuma hiyo kazi? Una uhakika? Waimbaji, nani amekutuma kuimba? Una uhakika? Kujibu ni haraka, ila kujua aliyekutuma ni kazi nyingine. Haya, alichokutuma ndicho unachofanya. Kama ni Mungu, hicho alichokutuma ndicho unafanya. Musa akasema, nimekutuma, wataniuliza niwaambieje? Farao ataniuliza nimwambieje? Mwambie nimekutuma. Kiongozi anapaswa kujua anaongoza kwa anaongoza akiwa ametumwa na nani? Nani amekutuma hiyo kazi? Ndio maana nasema pastor, ukiona mwenzako anang'ang'ania madaraka, hajajua aliyemtuma kazi. Aliyekutuma kazi hang'ang'anii. Na nilimwambia juzi, mimi nimekuwa mzee wa kanisa miaka kadhaa kadhaa. Ukifanya vizuri mzee wa kanisa, huwezi kupitiliza miaka miwili. Mwaka wa kwanza hoi, wa pili chakali kabisa. Kama unasimama vizuri kwenye uongozi, utembelee watu mzee wa kanisa, utie watu mzee wa kanisa moyo, ufanye kazi vizuri mwaka mzima, usimamie vikao, usimamie mipango kazi, usimamie program zetu, usimamie idara zote, usimamie ziende. Pasa. Mwaka mmoja hoi. Wale wanaotafuta hawafanyi kazi, wanaya kwao nyuma ya pazia. Musa akamwambia Mungu, watajuaje wewe umenituma? Na unajua aligombana na Mungu muda mrefu. Mpaka anamwambia haya, una nini mkononi? Na fimbo. Tupa chini, Ikawa nini? Yeye mwenyewe alitaka kwanza ushahidi. Kweli huyu anayenisema ni Mungu, alitaka ushahidi. Kwa mpaka daima wameshasigana na Mungu sana. Mimi, wewe, wameshasigana. Mungu akajihakikishia kwamba yeye ndiye amemtuma kwake mwenyewe. Tupa fimbo chini, ikawa nyoka. Siwezi kuongea, akaambia mwite Haruni. Bwana sifiwe. Sikiliza, anayefanya kazi akijua ametumwa, hata washiriki watajua ametumwa. Hata anayefanya kazi akijua ametumwa. Tunaenda kwenye uchaguzi hata wa kiserikali. Mtu miaka 5 mizima hajafanya kitu, anarudi kuomba. Uwe duniani, uwe unaomba, lazima watu wajue kweli umetumwa na Mungu kwenye hiyo kazi unayoiomba. Ni Mungu amekutuma. Bwana tusaidie asubuhi ya leo. Kwa uongozi lazima utambue aliyekutuma ni nani, ili katika changamoto uwe pamoja naye. Bwana asifiwe. Huyu aliyekuita. Hata kwenye ndoa tunakosea kwa sababu ndoa tunajipa, hatupewe na Mungu. Na wale tuliojipa unakinywea. Mlikutana tu mimi nakupenda, mimi ndio nimekuisha, nakupenda, nakupenda, twende. Mlianza mnaisha. Maana iliisha nakupenda. Ulijipa au ulipewa na Mungu? Hata mapato, hata na hata uchumi, hata fedha, hata miradi yetu, kama ulijipa, kuna wakati vitayeyuka. Musa akasema, niseme nani amenituma? Akamwambia, sema mimi niko ambaye nipo, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu huyu ndiye amenituma, Mungu wa Isaka ndiye amenituma kwenu, ambaye niko. Akasema sikuamini, nataka kuhakikisha kweli. Akasema uniamini yeye, una fimbo weka chini, nyoka. Aya, okota hiyo nyoka. Akaokota fimbo. Aya, siwezi kuongea, niitie Haruni. Bwana asifiwe. Hata yale mapigo yaliyoendelea hayakuishia tu kwake, kama umesoma vizuri kwenye ile tumesoma sana kwenye lesoni, kwenye ile nani yake. Hata yale mapigo hayakuishia tu kwa Misri, hata kwa Musa mwenyewe yalikuwa yanampa uhakika kwamba aliyenituma kama nafanya haya ni nani? Kwa hakikisha aliyekutuma ni Mungu, na kama amekutuma atavisadikisha vitu kwako kwamba amekutuma. Bwana asifiwe. Kuna vitu atavisadikisha kwako kwamba amekutuma, hata kuacha hivi hivi. Mimi ni shahidi. Pastor, sikwambii kazi sikuitaka. Sikuitaka hii kazi. Nilipoitwa nikamwambia Mungu, naomba nisiwe mkavu. Kama kweli wewe umeniita, naomba nione sababu za kuniita kwenye huduma hii. Niwe baraka kwa watu. Wazee, niliomba Mungu akanipa. Nilichomwahidi tu kwamba imani ni mzima, sitakataa kazi yake. Bwana asifiwe. Maana aliyenituma namjua. Kwenye kwaya aliyekuita kwa utumishi mjue. Kabla ya kuimba mjue kwanza. Wazee wa kanisa, aliyekuita kwenye huduma ya kusimama kama kiongozi kwa mwaka huu kama mzee wa kanisa, mjue kwanza aliyekuita. Hakikisha una uhakika kwamba amekutuma. Bwana asifiwe. Mjue aliyekutuma. Ndipo sasa kwenye changamoto za uongozi utamwita kama ambavyo Musa amekuwa akifanya, si mnaelewa? Kila changamoto alienda kumuuliza aliyemtuma.
Kwa ukiona unaimba kwaya unaacha, hujajua aliyekutuma. Mbona humuuliza aliyekuita kwenye kwaya? Kidogo ni wamenikwaza. Unakwazika. Huimbi mfululizo, mwaka huu unaimba, mwaka ujao unaacha, mwaka huu unaimba, mwakani unaacha. Mimi hujua aliyekutuma. Mumeona kwamba hatujajua sasa aliyetutuma, mliojibu. Wa mzee kanisa umeona sasa kwamba hatujajua. Wakikukwaza si unazira? Tunaziraga. Kwangua unasema nazira. Musa alizira. Nione mkuu wa idara ya wana wa kike kama yuko hapa, anyoshe mkono wa hili kanisa. Sasa uongozi tunamwaga wapi? Na hili kambi ni la watu hapa. Viongozi wa kanisa hili nione. Nione mzee wa kanisa, nyosha mkono. Nione shule ya Sabato. Bwana akubariki. Haya, mkuu wa huduma. Mkuu wa huduma, ninamhitaji kwa mkuu wa huduma binafsi. Yuko wapi? Hakuna. Shemasi mkuu wa kiume. Shemasi mkuu wa kike. Si unaona sema za viongozi? Haya. Mkuu wa huduma hayupo. Mpango kazi wa kazi ya kitume zote kanisani hayupo. Haya, niseme hivi. Yeyote ambaye yuko kwenye position fulani ili asimame kwa huduma hiyo, hakikisha mahusiano yako na aliyekutuma yapo, maana kazi hiyo sio yako. Waimbaji mpo? Vuta picha, wanaomwimbia mbinguni wanaimbaje mbele za Baba? Na unaimba mbele za Baba duniani, unapaswa kukaaje? Maisha yako yakaeje? Muonekano wako ukaje? Aliyekutuma unamfahamu? Au unaimbia tu basi, unaimba imba? Pasa, nimeenda Kenya mara tatu, nilikuwa naenda tu na wakisema Kenya kuna safari, kwa mimi naenda tu naenda, ila sijui kinachonipeleka, mradi tu niende Kenya. Basi. Kuna safari ya kipindi hicho Kinondoni 93 92, na mimi nimo nakata passport, naenda wapi? Kuimba. Tukirudi nimeimba nini sijui, fanya nini sijui, aliyenituma simjui, ila nilienda wapi? Wapo watakao kataliwa. Nilikuwa shemasi, nilikutuma. Nilikuwa mzee wa kanisa, kweli nilikutuma mimi. Karani, shule ya Sabato, nilikutuma, sikujui. Niliimba miaka, nilikutuma. Kwa hakikisha unachokifanya, jua aliyekutuma. Bwana asifiwe. Aliyekutuma, jua aliyekutuma, halafu uwe na mahusiano naye ili muwe partner kwa kazi aliyokutuma. Musa alipofika kwenye ugumu kwa wito aliyoitiwa, alimuuliza mwenye kazi, Mungu, huyu jamaa si unaona anagoma? Akamwambia usikate tamaa, kesho natoa mpya nyingine kwa Farao. Mungu, si unaona watu hapa kuna maji na wanataka kuniua, si unaona? Alirudi kwa aliyempa kazi. Mzee wa kanisa, usilalamike, rudi kwa aliyekupa kazi, mwambie Mungu, umeniita kwa huduma hii, naomba uwezo wa kuifanya. Bwana asifiwe. Idara yote uliyopewa, omba uwezo, uwe na mahusiano. Shida ni hii, tunaitwa kwa kazi, hatuna mahusiano na mwenye kazi aliyetuita. Musa alipoitwa alitambua anayeniita ni Mungu. Ni Mungu. Akafunika uso. Kama ni Mungu, akafunika uso. Pastor, hakuna kinachoniumiza kama hiki. Tunamchagua mwalimu wa watoto. Yeye mwenyewe ni mtoto. Hajakuwa. Somo la utoto mnakumbuka watu wa nani? Yeye mwenyewe hajakuwa, ingawa na mvi au amezeeka, ila bado na mambo ya kitoto mengi. Au nyinyi hamuwaoni? Ni mtu mzima lakini utoto mwingi. Basi mtoto vile. Sasa Huyu mwalimu wa watoto tunachagua na unakabidhi watoto, watoto wanafanya mwalimu anacho, si mnafahamu? Sasa hasomi Biblia, hana lesoni, hasomi kesha, hasomi Biblia, hasomi lesoni, hana chochote. Si mtu wa Mungu, hana mahusiano na Mungu. Unamkabidhi watoto wanaotaka kujengwa na Bwana kupitia kwa awategemeze kwa Bwana. Ye mwenyewe hana kicho. Kwani ukiona familia zinaweweseka ni nini? Mungu hayuko kwenye familia zetu. Ndio maana maasi yanaongezeka, maana hawa machokola na hawa wakora tunawazaa kwenye familia zetu ambako hakuna Mungu. Maana kama angezaliwa penye Mungu tusingekuwa na machokola. Uchokola wameanzia kwenye mayai nyumbani, wameanzia nyumbani boga humu nyumbani, hawajaanzia juu. Si kama naeleweka watu wa Mungu. Elewa hii ya kwamba Mungu mnamkabidhi mtu ambaye hana mahusiano na Mungu. Nguo aliyovaa changamoto, rangi yake changamoto, nywele zake changamoto. Sasa wanamtizama mwalimu, wanasoma somo gani kwa huyu mwalimu? Hawa kila akimwangalia anarusha nywele hivi. Sasa huyu fundisho gani leo anatupa? Nguo aliyovaa hawaielewi. Sasa watoto wanavurugwa. Nini wanasoma? Bwana asifiwe. Changamoto. Aliyekutuma. Kama tungejua aliyetutuma kwenye position tunazochaguliwa, usinge behave hivyo hivyo. Hata kwenye kwaya, kama ungejua unayesimama mbele yake kuimba, huwezi kucheza. Waimbaji, msichanganye vitu. Wakati wa ibada jua ni ibada, wakati wa tamasha jua ni nini? Tusivichanganye. Wakati wa Israeli wakifanya ibada walijua ibada, wakati wa kushangilia ushindi akina Miriam waliimba. Bwana asifiwe. Kwa msivichanganye vitu. Jua ni wakati wa ibada, tunaimba kibada, maana tuko mbele za Bwana. Saa za kusifu, jua unapata kumsifu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa elewa aliyekupa kazi ni nani, ili unapokuwa kwenye unapoongoza idara, unapoongoza familia, jua aliyekuita. Nawaambia wanaume mliokuwa hapa, hata ndoa yako inahitaji njozi. Usipokuwa na njozi inakutupa mkono, inakuacha. Inahitaji mafunuo. Maana uliolewa ukijua huyu mume atanitunza, ndio wewe unamtunza kila kitu, na suruali ununua wewe. Yaani akivaa shati ni mama umenunua shati. Na wewe ulienda ununuliwe kitenge na gauni. Hana hata moja, mbili, tatu. Kama huna njozi inapotea. Ila kama ulimpewa na Mungu utajua namna kwenda naye. Bwana asifiwe. Kwa jua aliyekutuma katika kila jambo, ili mambo yakae sawa kwenye hili na mambo yatakaa vizuri. Musa akasema nitasema nini? Akaambia kawaambie mimi niko ambaye niko. Mzee wa kanisa, umefika mahali mambo ni magumu, rudi kwa aliyekuita kwa kazi yake. Idara yote, rudi kwa aliyekupa kazi. Mwambie Mungu, naona giza, naomba unitolee njia, naomba. Rudi kwa aliyekuita, aliyekutuma kazi, atakupa njia ya kutokea. Walipofika mbele ya Shamu, Musa akauliza, nyuma jeshi linakuja, Mungu tunafanyaje? Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Haya, umeona sasa, mwalimu wa kwaya upo, jua aliyekuita, aliyekutuma. Yakiwa magumu mweleze, mambo yaende mweleze. Mungu umenipa karama, ila nasumbuka nayo, nipe namna ya kuifanyia kazi.
Bwana asifiwe jamani. Aliyekuita mjue ili akutumie kwenye kazi. Hata sisi wachungaji tunakutana changamoto, tunatamani kuacha urudi kuuza viazi, unarudi kwa aliyekuita kwa kazi. Si niwaambie story ya jana? Nilimuuliza Mungu, wewe ndio umeniita kweli kwenye hili chaka? Kwa hiyo nichome miba, si ndio? Mungu kweli ndio umeniitia hii? Na miba ilichoma vizuri, na nyigu walikuwa nagonga kila siku, wenye kuumka kama mandazi walikuwa naumka kila siku. Mungu, hii ndio kazi kweli umenituma hii kazi? Na pale kachuo kalipo sasa kamezungukwa na milima, ni chuo kweli. Najua kuna wengine wanakuja kutoka hapa. Bwana asifiwe. Watakuja. Kutoka Kifaru ni kilomita 14 unaingia ndani hapo. Tuko katikati ya milima hapa imetuzunguka, kwa hiyo mlima tunautazama hivi. Mibaya, hii ndio kazi umeniitia. Ukitoka ukiacha beseni nje unakuta nyani wamekaa kwenye beseni. Na wakija ni 100, kikosi kizima. Hii ndio kazi kweli umenituma Mungu. Mama amefuga kuku we, akiingia ndani wameondoka na kuku wawili. Hii ndio kazi kweli tumetumwa hapa. Mbona kama tumepotea? Ndio kazi. Ila kwa sababu hatukuanza naye hapo, tunajua tulikotoka naye, tunajua ametutuma. Bwana asifiwe. Kwa elewa aliyekutuma. Ukimwelewa hautalalamika, hautakata tamaa, ila utamsogelea ili akutie nguvu. Bwana asifiwe. Mwinjilisti, jua aliyekuita, na usifanye kama wengine, fanya kama aliyekuita. Na ukifanya kama aliyekuita, watu watajua huyu ni mwinjilisti wa Bwana. Bwana asifiwe. Hawasemi ni mwinjilisti wa vitabu. Huyu ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Watajua tu. Hata kuimba, wakikuona unaimba, maana una kichwa kwa Mungu wako, huyu anaimba katika roho, watajua. Bwana asifiwe. Leo jua aliyekuita, halafu fanya naye mapatano ili mambo yakae sawa, na Mungu hatakuacha. Aliyekuita kwa huduma, namaliza, ni Mungu. Yeye tumejifunza jana, yuko pamoja nasi hata katika miba. Kutumwa, hii ndio nimemaliza sasa. Kutumwa hakuondoi changamoto. Mzee wa kanisa. Kutumwa, mwimbaji, hakuondoi changamoto. Uniformu lazima ushone, na lazima uchangie, na lazima tununue vyombo. Bwana asifiwe. Yaani lazima uchangie. Hakuondoi changamoto. Lazima uchelewe kurudi nyumbani na upone chupuchupu makofi, maana mume wako hamjui Mungu. Ni changamoto hiyo. Kwaya, kwaya, kwaya nini? Kwaya nita unaponea chupuchupu. Hakuondoi changamoto. Ila katika changamoto, kama uko na aliyekuita, atakupitisha kwenye changamoto salama. Katika uongozi changamoto zipo, na kiongozi tunambaini kama ni kiongozi kwenye changamoto. Hata baba wa familia tunamjua kwenye changamoto kama huyu ni baba au ni poyoyo. Ila kukiwa na amani huwezi kujua nani. Hata kwenye uchamungu Kristo pastor au mzee wa kanisa, si wakati wote Kristo unafanya kazi. Unafanya kazi utakapohitajika Ukristo kuonekana. Kwani tukiwa tumetoka hapo tukatembea hii barabara, unaweza kujua huyu ni mtu wa Mungu au huyu sio mtu wa Mungu. Ila mguse na anashinda wapi? Hakuondoi. Kuitwa kwenye huduma ni jambo lingine, changamoto ni jambo lingine, nitalisema kesho. Kwa kuitwa kwenye huduma si kana kwamba Mungu changamoto, yani kuitwa kuwa mtumishi hakuondoi changamoto.
Hata sisi wachungaji tunapambana kama mnavyopambana washiriki. Changamoto ziko pale pale. Kinachotusaidia ni kuwa karibu na Mungu, karibu na Mungu wakati wote. Ndiyo manusura yetu. Bwana asifiwe. Maana hata Yesu asema nilijaribiwa sawa sawa na wewe. Si mnasoma Waebrania hiyo kitu? Sawa sawa na sisi. Kwa hiyo niseme hili, aliyekutuma ukimjua atakuongoza vyema katika changamoto za utumishi aliyokuitia. Maana ndiye remote controller ya kazi aliyokupa. Na ndio maana nasema sasa, ukijua aliyekupa kazi utamwomba yeye akupe mafunuo, akupe njozi. Jana sasa akupe njozi ya kazi aliyokuitia. Fundi mitambo, wewe mwanakwaya, wewe mwalimu wa kwaya, muombe Mungu aliyekuita akupe njozi ya kazi yake. Mzee wa kanisa, muombe Mungu aliyekuita kwa huduma ya uzee wa kanisa akupe mafunuo, akupe maono ya kazi yake. Maana hiyo kazi sio yako, wewe unafanya kazi yake. Kwa mwenye kazi, kwani kampuni si ndio yenye malengo ya kazi? Wewe ukiingia kwenye kazi ukiajiriwa, si unafanya makusudi ya kampuni iliyokuajiri, si ndio? Bwana asifiwe jamani. Kuelewa, tunapofanya kazi ya Mungu tunapaswa kujua kampeni ya Mungu duniani ni ipi. Kampeni ya Mungu duniani ni ipi? Na niseme tu, kampeni ya Mungu duniani ni kuwafanya watu waandaliwe kuingia mbinguni, maana ulimwengu huu unamalizika. Hiyo ndio kampeni kubwa. Watu waache dhambi, wajitakase. Maana mpango wake toka mwanzo aliyokuwa nao ni kwamba tuishi naye. Huo mpango ukavurugwa na shetani. Mungu ameandaa mpango mwingine wa kurudisha maisha tena kama alivyoishi, alivyokusudia mwanzo. Anataka tena aishi na watu wake wapi? Huo ndio mpango wake sasa hivi. Mwanakwaya ukiimba, imba ukijua mpango kazi wa Mungu ni upi. Bwana asifiwe. Kwa lazima turudi hapa sasa napomaliza. Elewa vision ya Mungu kwa kazi aliyokutuma. Kuna wakati hatufanyi kazi ya aliyetutuma, maana hatujui vision yake, hatujui mpango kazi wake, hatujui maono yake. Sikia, narudia, kazi ya Mungu duniani ni kuandaa watu kwa marejeo ya Yesu anayerudi karibuni. Lakini elewa unachofanya. Mungu, nakirudia, alikusudia watu wake waishi naye kabla dhambi haijaingia. Dhambi ikaingia ikaharibu mahusiano. Yesu akarudi kurekebisha mahusiano. Sasa tu wana wa Mungu, ila bado kidogo. Sasa hiyo mbingu inayoandaliwa hawaingii wanyonge, lazima waandaliwe duniani. Tunaandaana duniani kuingia wapi? Ambako Mungu alikusudia tuishi naye milele. Hiyo ndio vision yake. Imba ukijua unaimba nini, na kabla haujaimba kimekusaidia nini unachokiimba. Bwana asifiwe. Hicho unachokiimba wewe mwenyewe una matumaini nacho, kimekusaidia, unayaona matumaini. Ukiimba mbingu mpya na nchi mpya, unaimba kama mtu mwenye marejeo ya mbingu mpya na nchi mpya. Ukiimba wimbo wa matumaini, je, wewe mwenyewe una matumaini? Mbona nikiangalia uso mwenyewe unahitaji kutiwa moyo? Mungu anaweza, lakini tukikuangalia unafanyaje? Mungu anaweza, lakini unafanyaje? Mungu ana uwezo, lakini unatetemeka. Kama yeye anatetemeka hapa panapitika. Yuko. Mungu ana uwezo. Oh, kweli lakini Mungu ana uwezo. Mwinji ametuambia wewe mwenyewe. Lazima uwe shupavu kama Mungu ana nini?
Kichwani imekataa kutoka. Watanzania msiogope, Mungu yupo. Alisema hilo neno, limekataa kutoka kichwani. Korona ipo sawa, akasema jifukizeni, fukizeni, fukizeni, fukuzeni, ombeni Mungu, Mungu yupo. Akatutia ganzi na sisi tukakomana na makorona yetu. Bwana asifiwe. Basi tulipata korona mimi na mke wangu, hamna kumhudumia mwenzake, wote tuko chakali, na ilitushikia kwenye treni. Nimekumbuka dalili zote nikaziona kwa mke wangu za ile kitu, na mimi nikaziona. Oho, tukaambia mke wangu, hapa hapa tunamlilia Mungu, na Mungu tulimuona. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ko lazima unapoimba kutiwa moyo ukae kama anayejua nini unakizungumzia. Sikizeni, mimi nikiwaambieni Mungu anabadilisha, mimi ni shahidi. Huyo shahidi. Kwa si hisi. Ninahisi, ninaishi nilichokiona Baba akitenda kwangu. Nikikwambia Mungu anabariki, mimi najua. Na ndicho ulimwengu unataka. Ukijua aliyekutuma unamwamini, maana unajua alichokufanya. Sikiliza, narudi nyuma, naenda narudi. Musa asingepata ushahidi kama asingeona Mungu aliyofanya na yeye. Hatuna ushahidi, hatujaona aliyofanya kwetu. Kwa aliyekutuma ukimjua wala hautetemeki. Bwana sifiwe. Iwe kwenye changamoto unapita naye, iwe wakati wa amani unapita naye, wakati wa shida unapita naye, waimbaji unapita naye, maana unajua aliyekuita. Bwana sifiwe. Mama mmoja akasema, mume wake akamwambia, sikiliza, zako ama zangu, kesho uende hapo kanisani kwako. Akamwambia mume wangu, sasa hii umevuka mpaka, vyote nitakusikiliza, ila juu ya Mungu wangu sikusikilizi. Na kuna wakati hata nyie mnawachanganya ndoa zenu na Mungu wenu. Be careful. Mume ni mume, mke ni mke, Mungu ni nani? Elewa hiyo kitu. Amekukataza kwenda kanisani, nisiachike, nisiachike, maana amekukataza kwenda kanisani. Watoto, nisiachike, humjui aliyekuita. Kwa unafanya ibada, imani yako imeegemea kwa nani? Na ndizo imani nyingi za wanawake. Mume akigarambuka na wewe unafanyaje? Unaacha. Ila kule juu atasimama pale na wewe hapa. Hamuulizi maswali yanayofanana. Kila mmoja na swali. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe kwa moja muimbe. Mzee wa kanisa, naomba uje uombe mtu wa Mungu. Njoni waimbaji, njoni, njoni, fanyeni haraka tu. Wakati anakuja kuomba na nyinyi mmeshafika. Mungu ametupatia neema, niliogopa asubuhi lakini naona kumekucha kwa uzuri.
Basi naomba tutulie tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunalishukuru sana jina lako kwa asubuhi hii ya leo. Asante maana umemtumia tena mtumishi wako, tumeyasikia maneno yako kupitia kwake. Tunalishukuru jina lako. Tunaamini ya kwamba wote tunabarikiwa, na hasa tupatie utambuzi ikiwa kwa namna fulani tulikuwa hatufahamu ya kwamba wewe ndio uliyetutuma, leo tumekumbushwa. Asante Baba. Tusaidie ya kwamba tujue wito wako kila mmoja wetu, iwe ni mwanamume mwanamke, tujue wito kwamba wewe ndiwe uliyetutuma. Asante ya kwamba kwa sababu tumetambua hivyo, tufanye zaidi ya hapo tulipofanya huko tulipotoka. Na mwisho, jina lako Likaweze kuinuliwa. Asante ya kwamba tunapoahirisha kipindi hichi na kupisha kipindi kingine, endelea tena kuwa na mtumishi wako atakaye kuja, Mchungaji Niarira, naye mtumie kama ulivyomtumia Mchungaji Kibamba, ili kupitia vipindi hivi basi wote tukaweze kuokolewa. Asante ya kwamba utaendelea kuwa nasi, wanaokuja endelea kuwabariki, wanaotusikia kwa mbali wabariki, lakini mwisho tusamehe dhambi, maovu, makosa, tukaweze kuokolewa na kuingia mbinguni. Takuwa na faida gani kuja hapa kushinda hapa, lakini mwisho tusiokolewe? Itakuwa ni hasara kubwa. Asante ya kwamba umesikia maombi yetu, utatutendea hivyo na kuzidi. Tumeomba na kushukuru, tumeomba kwa jina la thamani, jina lipitalo majina yote la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.